Kwa hiyo hii tunayoiona hii ngumu, ukifundisha ngumu, ni matokeo ya kulogwa. Mwanadamu analogwa toka akiwa tumboni, mikakati ambayo shetani amejiwekea toka ukiwa tumboni. Na bahati mbaya wengine tunazaliwa kwa baba zetu na mama zetu ambao hawajaokoka. Wewe unajua kuvunja ungo tu tayari kuna elimu unapewa ya kichawi. Kuolewa tayari kuna elimu unapewa ya kichawi. Ujauzito wa kwanza tayari kuna elimu unapewa ya kichawi. Basi yani tunakuwa tumeshaharibiwa kwa kiwango kikubwa. Na bahati mbaya tulionayo, kuna wengine wameshaokoka lakini bado hawajaacha yale mambo. Hata ukiwafundisha wahame, namna ya kuhama inakuwa ngumu, maana tulishazoea, ulishakuwa, umeshakuwa mtu mzima ndio unaokoka. Unaonaje? Bwana Yesu asifiwe. Ili utoke ukafanye mapinduzi yasiyokuwa ya kawaida, kama wale jamaa wa Kibondo waliofanya mapinduzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kinachomfanya mtu afanye mambo ya Mungu ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo tukiacha kujazwa Roho Mtakatifu kanisani, tukaanza kutembeza mafuta, ndio tunaendelea kufa kabisa. Alafu kuna Wakristo wengine wameshajazwa Roho Mtakatifu, lakini bado kwenye ibada za mafuta wanakwenda na wahurumia kweli. Hivi hamjui kwamba mnaenda kujinyonga? Unajua kila kitu ukikielewa, lakini usipokielewa, yani unaona kama vile unacheleweshwa. Sisi tukikataa kupaka mafuta, unaona kama vile unacheleweshwa, lakini tuliotoka kule ng'ambo ya pili tunaelewa.